Diamond baada ya kushinda tuzo yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya msanii bora wa kiume Afrika ya Mashariki, alipopanda kwenye stage alidedicate ile tuzo kwa Tiffah, kama ulikuwa hujui. Sasa ngoja tupate ripoti kamili. Bana, kwa nini ulidedicate ile tuzo kwa Tiffah?
Unajua ilikuwa ni moja ya ndoto zangu. Kasema hivi siku nimepata tunzo alafu na mtoto alafu na dedicate tunzo kwa mwanangu. Naita picha nzuri sana na ukizingatia pengine na mtoto na kuna jitahidi kufanya kazi kwa umakinifu zaidi, kwa sababu nasema hivi kesho na kesho kutwa mwanangu amezaliwa akiwa babake niko fulani, afu akui, yani kweli nifulie sasa itakuwaje tena? Nitakuwa hata kumtazama naona aibu. Tamani mwanangu aendelee kute, yani kute kuna Diamond kama alikuwa leo kwenye ukubwa wake ndio hivyo. So amekuwa akinipa changamoto nifanye kazi sana, nafikiria sana, kama kutunga nitunge sana, kama kujituma jitume sana, kama kuhamasisha kupiga kura nihamasishe sana. Kwa hiyo kwa kile ninachokifanya nakuwa namwaza kwenye kichwa, na ndio maana nikasema kabisa lazima nimdedicate ile tuzo kwake.
Yeah. Na baada ya kushinda tuzo ya pili video bora ya dance, ulipokuwa unaenda kwenye stage ukumbi mzima unapiga Tiffah Tiffah.
Kweli, kweli.
Ile ilikuwa inakufanya ujisikiaje?
Nilikuwa nasikia raha sana, naona unajua bana, zamani mimi nilikuwa nikisikia wazazi wanapenda watoto wao nilikuwa naona kama sometimes ni maneno tu. Lakini sasa hivi na feel upendo kabisa ambao nikiona mtu, yaani mtu anaweza hata akiweka kitu, akiweka picha mbili akindiss mimi, lakini akimsifia mwanangu naona hainiumi sana kama kandiss, naona bora alivyomsifia mwanangu. So kuna kitu fulani nakisikia ambacho huwezi kukizungumzia kiukweli kabisa, lakini nilikuwa nasikia raha sana, naona namna gani kiukweli kabisa wasanii wa East Africa, wa Tanzania tunakuwa wakubwa sana, kana kwamba kama hata mtoto anaweza kufahamika wajuzi tu katika tunzo kubwa kama hizi. That means kwamba tunafanya kazi kubwa na tunazidi kuwa wakubwa Afrika.
Kuna tofauti gani ya Diamond kabla ya Tiffah na Diamond baada ya Tiffah kuzaliwa?
Kikubwa nimekuwa hata kama mwanzo nilikuwa nazingatia sana maisha, lakini sasa hivi nakuwa nazingatia sana na kuwa naiogopa kesho kuliko nilivyokuwa naiogopa mwanzo. Kuna vitu fulani vya drama drama vingine nimeamua kuvipunguza kwa sababu naona sasa vikienda vikikutana mwanangu vitamchanganya. Sio picha nzuri mwanangu akutana na picha mimi na dem namtia denda, so fresh kabisa. Kuna matukio fulani ambayo nilikuwa nafanya ya kinyama ambayo sasa siwezi kuyafanya tena kwa sababu kiukweli binti yangu akiona ataona daddy, you let me down man.
Thanks Diamond.
Wow.
Na ushindi wa Vanessa na Ommy Dimpoz kwako wewe unafikiri ni inajenga picha gani?
Inajenga picha kubwa sana kwa sababu kinifuatilia kwa umakini kabisa, lengo na madhumuni yangu mimi ni kuona muziki wetu wa East Africa au muziki wetu wa Tanzania unatawala katika masikio ya Kiafrika, masikio ya Afrika. Na haiwezi kutawala ikiwa ni msanii mmoja tu ambaye anafanya kitu kizuri, lazima tu tunafika wengi. Na leo kuonekana eti tumerudi wa Tanzania, tumerudi tunzo 5, sio msanii mmoja, wasanii watatu wamerudi na tunzo Tanzania. Inaonyesha kabisa muziki wetu umekuwa na nafasi kubwa sana na kuna nafasi nyingi. Kama leo tunakuja hivi, inawezekana mwakani watu wakaondoka hata watu 6 na tunzo zikawa nyingi. Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia muziki wa Tanzania, wote tufanye vizuri na tuweze kuiwakilisha vyema nchi yetu.